Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tuzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa kidunia yani kwa sasa hivi kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?
Inawezekana kwamba wao wamekaa wakajadili wakajiuliza wakaona kwamba walichokifanya ni kitu ambacho si sahihi. Umeona bwana. Kwa hiyo unapokuwa unapata plani ya pili inawezekana ukazidi upendo zaidi ya pale au ukapungua, yote yanawezekana.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee penzi mubashara kabisa.
Yote yanawezekana mawili, kwamba yanaweza yakazidi ama yakapungua, kwa sababu inawezekana hata sisi Waislamu waga mara nyingi tukioa, umeona bwana, wanasema mwanamke akikukera sana unampa talaka hii moja, anaenda kujiuliza kwao na wewe unatuliza ubongo wako. Ukiona kama vipi mkiwa mnakutana mnazungumza, bwana yale tuliofanya ni ujinga, turudiane tuangalie mazingira mengine. Unakuta mapenzi yanakuwa moto moto, au la anaweza akarudi, lakini mwisho wa siku yakawa zaidi ya yale. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vyote vinaweza vikatokea.
Kwa hiyo Kajala sasa hivi amekuja na moto.
Inawezekana kwa sababu siku zote kwa na mahusiano ndo kama hivyo, huwezi jua nini amefikiria au nini amewaza mpaka wameamua kukubaliana, kwa sababu hapo hawajalazimishana, kila mmoja amejiuliza katika nafsi yake na wamekubaliana kwamba turudiane fresh, sio mbaya, maisha yao yaendelee. Mimi nawatakia kila la heri.
Kila la heri. Na Kajala bwana ameingia Konde Gang na ndinga aina ya Crown. Lengo kubwa ni kwamba amekubali ombi la mwanamuziki Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye alikuwa wa kwanza kumuomba Kajala kwamba warudiane, na Kajala ameingia Konde Gang na gari aina ya Crown. Lengo kubwa ni kumpokea Harmonize.
Sawa, kama amemkubalia ombi lake ni swala ambalo zuri, unaona bwana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaomba ombi afu akakubaliwa akashindwa kufurahi. Lazima ufurahi kama umemuomba mtu, ombi lako limepitishwa, amelikubali, kwa hiyo lazima ufurahi.
Yani hapo ombi limejibiwa.
Umeona? Yani ombi limejibiwa kwa vitendo tena, sio maneno. Kwa hiyo ina maana lazima furahi. Inajengeka furaha kwa wewe unayeona na hata yule ambaye aliomba lile ombi.
Au sio? Harmonize bwana alibeba ua, anakwambia hili ua bwana nampa Kajala hili. Na Kajala alivyoliona ua ameamua kurudi na kwenda Konde Gang kwa Harmonize kuanza maisha. Na inasemekana kwamba Kajala ana mpango wa kumzalia mtoto mmoja tu Harmonize.
Sawa, na ndio maana hivyo vitu vingine naweza kusema kuvizungumzia kiundani zaidi, mimi siwezi nikavijua kwa sababu mimi nasikia kama ulivyosikia wewe, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo ya wao wenyewe wawili jinsi gani watakavyokaa huko kajadili. Sisi wengine, ujue hapa Bongo kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kawa anazungumza uhalisia ni kweli amezungumza yeye, na kuna vitu vingine vinazungumzwa kupitia tu midomo ya watu, kwa sababu leo inaweza ikatokea tukio hapa. Likishatokea tukio, wewe mimi nitahadisia vile ambavyo tukio nimeliona. Mtu mwingine anaondoka hapa, lile tukio ameliona, lakini anaenda kuhadisia vitu vingine tofauti. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hapa Bongo vipo, umeona, na tunaviona. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo kwa wao wenyewe, kama kweli kazungumza Konde Boy au kazungumza huyo Kajala kwamba bana atamzalia mtoto mmoja au kama maneno ya watu, hiyo bado mimi naamini itakuwa ni siri yao wenyewe.
Ndani ya Konde Gang HQ.
Ndani ya Konde Gang HQ.
Jamaa na mjengo mkali Konde Boy.
Yule ndugu yetu, na naweza nikasema kwamba kwa maisha ambayo aliyokuwa nayo kwa sasa hivi, Mwenyezi Mungu kamjalia sana kwamba maisha yake sasa hivi yako mazuri. Kwa hiyo kikubwa tu ninachomuomba ndugu yangu kwamba asijisahau, akumbuke wapi alipotoka, kwa sababu mazingira ya maisha unapofikia hatua fulani, sometimes si binadamu tuna kawaida ya kujisahau. Kwa hiyo mimi ninachokizungumzia kwamba asijisahau, umeelewa, akumbuke wapi alipotoka na angalie jamii inataka nini, angalie utu na mazingira mengine.
Hayo ndo maneno yangu kwake.
Jamaa yuko maeneo ya Mbezi Beach hapa, Mbezi Beach yeye.
Ah, yuko Mbezi Beach.
Yani Mbezi Beach kabisa, unaona mijengo kama nini fresh.
Ah, basi sawa. Haina shida, Mwenyezi Mungu kamjalia, basi haina shida. Na sisi washabiki wake tunaendelea kufurahi vile vile, ila kikubwa tunachotaka tuletee vitu vizuri.
Kuna watu wanasema kwamba bwana Harmonize amepanga mazingira mabovu, Harmonize anaishi sijui mazingira mabovu, lakini jamaa mijengo mikubwa ile mzee.
Kikubwa ambacho kilichokuwepo kwamba kuna baadhi ya watu wanapenda kuchafua majina ya watu na wengine wanaongea uhalisia, kwa sababu wasanii asili yake maisha yao ni usanii usanii. Unaona bwana, at least inawezekana ikawa wanazungumza uhalisia au la wanaongopa kwa kumchafua mtu, hayo yote yanawezekana.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa Harmonize na Kajala.
Neno langu la mwisho kwa Harmonize na Kajala.
Kajala Frida.
Nasema kwamba mimi naamini kabisa ndugu yangu amekwama kwa yule mwanamke.
Amekwama.
Kwa Kajala amekwama. Yaani yule demu kamuelewa. Sasa kama kamuelewa, mimi ninachoomba kwamba hata Kajala na yeye pia atengeneze mazingira mazuri ya kumuelewa mwenzie, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya mambo umemwacha, mwisho wa siku akaomba ombi tena, muona bwana ukamkubalia na mazingira. Kwa hiyo ni mazingira tosha kwamba anakurespect. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakurespect na wewe tengeneza mazingira ya kufanyaje kumrespect, kwa sababu watu chance kama hiyo watu wengi wanaitafuta. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo kikubwa ambacho kilichokuwepo kwamba na yeye angalie mazingira jinsi gani, kwa sababu mtu atafuta mtu ambaye jinsi gani anaweza akampenda. Kwa hiyo kama amejitokeza mtu anaonyesha mapenzi uhalisia, afu mtu mwenyewe star ambaye sehemu yoyote ile ana uwezo wa kupata mwanamke wa design yoyote. Umeona bwana, na wewe lazima uonyeshe upendo wa kumpenda ili mradi maisha mengine yafanyaje yaendelee.
Sema bwana Harmonize hadumu kwenye mahusiano sababu Harmonize alimwacha mzungu.
Kwa mimi ninavyoona siwezi nikamzungumzia mtu kwa sababu matatizo ya mtu anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo swala ambalo lililokuwepo superstar bwana, kudumu na mwanamke naye inakuwa ni shida, kwa sababu kila mwanamke anakupenda wewe, umeelewa, na wewe unawakuta wanawake wengine ambao unawapenda, umeelewa, na yule ukimwambia unamuhitaji hawezi kuchomoa kwa sababu wewe ni superstar, umeelewa. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo tu katika mahusiano. Kwa hiyo swala kubwa ambalo lililokuwepo kwamba yeye kama yeye aangalie jinsi gani, kama kweli anampenda Kajala basi adumu naye na maisha mengine yaendelee, kwa sababu haya ni maisha ya duniani.
Kwa hiyo wapendane.
Wapendane. Yaani hilo ndo nalolizungumzia mimi.
Unatamani kumuona Harmonize anazaa na Kajala watoto wangapi?
Swala la uzazi kwanza ni swala ni siri, yani naweza nikasema ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi nikalizungumzia, lakini mimi nitafurahi tu kwa sababu siamini kwamba eti mtu na mpenzi wake wamezaa wewe ukachukia, itakuwa wewe mwanga. Umeelewa? Lakini sasa kama wao wenyewe wamekaa wameamua wamepata mtoto, mimi kiukweli nikisikia hilo nitafarijika.
Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?